Habarini za saizi, au kwa Kiingereza wanasema how are you, hope all are you are okay, au kwa Kichina wanasema hu shong shung shong shung. Okay. Karibuni tena katika part 2 ya series yangu ambayo nisema nitaielezea. Kama kawaida mimi naitwa Amani Idapo. Kwa leo tutaendelea na kile kipengele tulipoishia jana, part 2. Kwa kifupi jana tuliangalia chip ni nini au microchip au integrated circuit na tuliangalia artificial intelligence. Kama kutakuwa kuna mtu ana swali kuhusu session ya jana atauliza, lakini leo tuingie session mpya ambayo tutaangalia zaidi au tutaendelea zaidi kwenye kile kipengele cha artificial intelligence. O, kwa kifupi nikumbushie tu, nimeamua kuelezea vitu hivi ili tuweze kusaidiana, tuweze kushare na kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na ile jumbe inayosambaa. Kwa maana kwa reasoning ya kawaida imenituma kwamba endapo kila mtu atajua maana ya kila kitu kilichozungumziwa kwenye ile jumbe, angalau atakuwa na uwezo mkubwa yeye mwenyewe kudadavua kile kinachoongelewa na kupata information ambazo ni sahihi. Kwa hiyo nimejitahidi kwa kutumia maarifa yangu, muda wangu na review za kutosha kuweza kuongea kile kitu ambacho ni sahihi tu na si vinginevyo. Kitu ambacho sio sahihi sitakizungumza, au kama ni siasa nitadokezea kidogo sana. Na sasa jana tuliangalia artificial intelligence, tukaangalia microchip au microchip kwa jina jingine inaitwa integrated circuit au kwa jina jingine inaitwa chip. Tukaona artificial intelligence na jinsi inavyotumika, na ndugu yetu Erasto aliweza kutupatia mfano mzuri sana ambao binafsi niliupenda na alishare pale katika conversation, na actually hii ndio inayofaa conversation yote iwe active, lazima watu pia wawe active na waweze kushare idea. Hapo tunajikuta tunaenda na mtoa mada unafurahi na kuridhika juu ya kile kinachoendelea kwamba watu wanafuatilia. Sasa katika chipu tuendelee. Kumbuka kwamba tunaongea hii kuakisi ile mada ambayo ilikuwa imeongelea, iliongelea vitu kadhaa pale New World Order na ikaongelea vitu vingine vingi. Kwa hiyo context yetu itabase kwenye ile text ambayo ilikuwa imeelezewa jana. Sasa tuangalie kitu kinaitwa chip, na chip ambayo nitaielezea leo ni ile chip ambayo inapatikana kwenye teknolojia inaitwa RFID. RFID ni nini? Kama nilivyoanza kuelezea jana, RFID kirefu chake ni Radio Frequency Identifier. Na kama unakumbuka vizuri, jana nilielezea tunaposema radio tunamaanisha nini. Kwenye electronics, telecommunication na science, popote pale ukisikia neno radio kama ambavyo nilidokeza jana, radio sio ile ambayo unaisikiliza nyumbani, unawasha unasikiliza Ebony FM. Actually radio ni mionzi, mionzi ambayo ina umeme na usumaku. Nitaelezea mbele huko zaidi, leo nitaelezea kwa ufupi tu, ambayo inatumika kwa kazi mbalimbali kama mawasiliano ya simu, hiyo teknolojia ya RFID, mahospitalini na sehemu mbalimbali. Sasa ile inayotumika nyumbani iliitwa radio kwa sababu ina uwezo wa kureceive radio waves kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo radio ya nyumbani inatumia hii mionzi inaitwa radio au mawimbi. Nikitumia neno mionzi inakuwa kali zaidi, inakuwa inatisha. Okay. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, msinipige mitama au msije mkanikata ngwala nikiwaambia radio inatumika hata kwenye simu au nikikwambia radio inatumika hata kwenye security ukasema radio gani? Mbona radio silipo nyumbani pale lile tunaliwashaka. Actually ile iliitwa radio kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tunaposema radio frequency identifier technology RFID ni teknolojia ambayo inatumika kufanya identification ya vitu kwa kutumia mawimbi ya radio. Sasa tuangalie.
Hii teknolojia inafanya kazi vipi? Kwanza kabisa teknolojia inavyofanya kazi, nitaelezea kwa kifupi, sitaelezea kwa undani sana, lakini atakayekuwa na swali nitamuelezea na atakayetaka nimuelezee kwa undani zaidi nitamuelezea, ili kusudi tuweze kuelewana na wote twende kwa pamoja. Hii teknolojia inakuwa ina vitu kama vitatu. Kwanza kabisa kunakuwa kuna RF tag. RF tag hiki ni ile chip. RF tag actually ni chip ambayo ina identity fulani, ni chip ambayo ina identity fulani. Shika hapo, ni chip au ni microchip au ni integrated circuit ambayo inakuwa ina unique ID, unique ID, RF tag, radio frequency. Sasa hiyo unique tag au hiyo unique ID inakuwa ina taarifa fulani, inakuwa ina taarifa fulani. Haya, kitu cha pili ambacho inakuwa nayo ya RFID technology, kuna RF reader. Reader. Tunaposema reader ni kile kitu ambacho kina uwezo wa kutransmit, kureceive na kusoma. Kutransmit, kureceive na kusoma. Yaani kina uwezo wa kutuma yale mawimbi yanayoitwa radio, na kina uwezo wa kuyapokea mawimbi yanayoitwa radio, na kina uwezo wa kuyasoma. Kitu cha tatu ni database. Jana nilidokezea kidogo zaidi database ni nini. Database tulisema ni data zinazotumika kwenye mifumo ya kompyuta, data zilizopangwa kwa mpangilio maalum. Data zilizopangwa kwa mpangilio maalum. Maana sio mipangilio yote maalum. Kwenye kompyuta kuna mipangilio maalum ambayo kompyuta ina uwezo wa kucheza zaidi na hizo data. Kwa hiyo database zinakuwa ni data zilizo kwenye mpangilio maalum. Ukitaka nielezee zaidi kuhusu database pia itakuwa ni separate topic, ila kwa kuwa tumerenga kwenye ile message ambayo imezagaa nitakupa kwa ufupi, lakini pia nitakuacha ukiwa umeelewa kwa ukamilifu. Sasa hii RFID tag technology inafanyeje? Kinachotokea kule kwenye kitu, kwenye chip yenyewe kule, ile reader au ile transceiver maana ni kitu kinachotuma na kupokea, transceiver. Kwa kile kitu kinachotuma na kupokea radio waves kinatuma yale mawimbi, waves ni mawimbi, kinatuma yale mawimbi kwenye ile tag au kwenye ile chip au kwa lugha nyingine kwenye ile microchip. Ikishatuma yale mawimbi kwenye ile microchip, kinachotokea ni nini? Ile microchip ndani pia inakuwa nayo ina receiver. Ile receiver inapokea yale mawimbi ambayo yanaenda kuactivate capacitor ambayo yanatoa electrical signal ambazo zinaenda kusoma ile ID namba, ile namba unique. Kuna mwanzo nilikwambia kunakuwa kuna namba ambayo ni unique, yani namba maalum kwenye kile kifaa ambacho hiyo chip imewekwa. Kwa hiyo ikishasoma inazirudisha kwenye antena tena za ile microchip. Ile microchip inarudisha taarifa kwenye ile reader au kwenye kile kifaa ambacho kinatuma na kupokea. Ikisharudisha ile reader, kwa sababu ina uwezo wa kutuma na kupokea, inapeleka kwenye system ya kompyuta. Jana nilielezea kompyuta ni nini. Inapeleka kwenye system ya kompyuta ambako kunakuwa kuna software ambayo inaitwa ina uwezo wa kuaccess database. Kumbuka kinachorudi hapa kwa kutumia hizo mawimbi ya radio ni ile namba tofauti. Kunakuwa kuna kwenye ile chip kuna namba tofauti. Narudia tena, nimerudia mara nyingi. Kwa zile information zile namba tofauti zinarudi Kwenye kompyuta. Kompyuta inafanya query. Kwenye query kwenye database ni kitendo cha kutuma maombi kwenye kompyuta maalum ambayo inaitwa server. Server ikipokea yale maombi inayajibu, inajibu request kwenye mawasiliano ya nani ya kompyuta. Kompyuta zinawasiliana. Server kazi yake ni kujibu maombi ya kompyuta mbalimbali. Sasa ile server kule ndio kunakuwa kuna ile database. Sasa ile system ya kompyuta ikishatuma kwenye software hizo taarifa, kazi ya software inakuwa inatuma maombi kwenye server, server ambayo ina database. Kwenye ile database au ile software kunakuwa kuna ile ID si imerudi, kunakuwa kuna taarifa zote kabisa kwamba kwenye hii ID ikija, basi hii ID inamaanisha hivi, inamaanisha hiki, inamaanisha hiki. Kama ni jina la mtu italeta jina la mtu, italeta pengine na taarifa zake zote. Kwa hiyo ni summary, kazi ya chip inayowekwa kwenye hiyo system ni kwa ajili ya kuhifadhi taarifa kwenye hiyo namba unique ambayo baadaye inarudi kwa mfumo wa mawimbi yanayoitwa radio, ambayo yale mawimbi yanaitwa radio yatarudi kwenye system ya kompyuta, ambayo ile system ya kompyuta italeta taarifa kwamba hii ID inamaanisha nini. Tupo hapo. Sasa twende kwenye mfano wa uhalisia. Kwa mfano naamua kuchukua pengine taarifa za mtu anaitwa Ambilikile. Case example, naamua kuchukua taarifa za mtu anaitwa Ambilikile. Cha kwanza itabidi niwe na chip au microchip au integrated circuit maalum kwa ajili ya kazi za RFID technology. Narudia tena, lazima iwe, sio kila IC, kila IC ina kazi. Jana nilielezea vizuri sana kwamba kila IC au kila microchip huwa inatengenezwa kulingana na inahitaji kazi zipi. Kwa hiyo ni IC ya RF technology. Ile IC itafanyiwa configuration. Sasa Ambilikile mimi sinamfahamu, na ile IC ndani kunakuwa kuna namba unique ambazo ni baada ya configuration zitalinki na database. Kwa hiyo kule kwenye database au kwenye software ya kompyuta nitaweka data zote za nani, za Ambilikile, kwamba bwana Ambilikile anapatikana pengine Samunge, si ndio? Jamani, huu ni mfano tu, sio kwenye maisha halisia, na samahani kama kuna mtu nimemkwaza. Kwa hiyo sasa zile data za Ambilikile nitazichukua zote na nitaziweka kwenye database yangu kwamba huyu anaishi mkoa wa Arusha, alizaliwa mwaka fulani, historia yake ya hospitali maybe ashawahi kusumbuliwa na magonjwa haya haya na haya. Alafu pia pattern za fingerprint zake naweza nikazifeed kwenye database kule. Unaona? Pia naweza nikaweka taarifa nyingi. Pengine naweza nikachukua hata pengine scan ya macho yake zote pattern nikaziweka kwenye database. Nikachukua jina la wazazi wake nikaweka kwenye database. Haya. Baada ya hapo naichukua ile chip. Ile chip naweza nikaiweka kwa Ambilikile. Sasa kinachotokea sasa, ile reader, kile kifaa ambacho kinatuma na kupokea mawimbi ya radio kinaweza kuwa kipo popote pale yani. Inaweza kuwa pengine tuseme ni hospitali iliyopo Mafinga, pengine hospitali iliyopo mkoa wa Mafinga. Kwa kuna hicho kifaa ambacho hicho kifaa kinakuwa kina linki na nini, na system ya kompyuta, ambayo system ya kompyuta ina hizo taarifa database. Haya, nikaenda kwa mtu mwingine, nikaenda Nyanguguru pale, watu wote taarifa zao nikaziweka kwenye database ya kompyuta, na kila mtu nikamwekea nini, nikamwekea hiyo chip au microchip. Sasa Hospitali au pengine kwenye kituo cha polisi nikafunga RF reader, nikafunga RF reader, si ndio? Au radio frequency, kifaa kinacho transmit na kureceive hiyo RF frequency, radio frequency, kikawa kipo pale hospitali. Sasa teknolojia inafanyaje kazi hapa ya RFID? Sema nimeweka reception pengine sehemu yoyote ile asili ambayo mtu yoyote hajui. Wanajua tu watu wa IT pengine na watu wa security waliopo pale kwenye hospitali. Sasa ile transmitter kitu kinachotuma na kupokea hizo radio waves imefungwa kwenye reception. Kila mtu atakayepita pale muda wote ile transmitter inakuwa inatuma mawimbi aina ya radio yenye frequency ndogo. Unaona? Ya frequency zake zipo nyingi, mawimbi hayo yana frequency nyingi. Kwa mfano kama kuna frequency ya 2.4 hadi 2.48, kuna range nyingine 2 hadi 8, sometimes kuna hadi 24 point something frequency hizo. Nataja frequency kwa sababu baadaye kwenye somo la mbele tuta topic ambayo itahusiana na hivi vitu katika kuelezea ile jumbe. Sasa kwa kuwa kile kifaa kinakuwa kipo sema hospitali, mtu akifika tu pale, kwa sababu pale kuna kifaa, wanajua kabisa mtu anapoingia hospitali lazima apite hapa. Kwa kuwa kile kifaa muda wote kinakuwa kinatuma hayo mawimbi ya radio, mtu yoyote atakayepita karibu na pale, yale mawimbi yatamfikia. Atakayepita kwenye ile range ambayo zile signals zinafika au yale mawimbi yanafika, yale mawimbi yatampiga. Sasa kumbuka mwanzoni nilikwambia nikatolea case study pengine kijiji cha Nyanguguru, nikasema watu wote tukawaweka hizo chip, alafu zile chip tukaziprogram kwenye kompyuta maalum na zile kompyuta zikawa zina database ambayo ina taarifa zao zote. Sasa yule mtu akipita tu pale, zile tag, zile microchip zilizomo mle ndani, kitendo tu cha kuwepo kwa hayo mawimbi ya radio frequency, zile receivers zilizopo kwenye zile chip zilizomo mle ndani zitapokea yale mawimbi. Zikishapokea zita activate ile memory iliyomo ndani ya chip, ambayo ile memory ina taarifa maalum, ina namba maalum, unique number, nilisisitiza sana. Itakavyo activate itarudisha zile taarifa kwenye antena za ile chip au ile microchip au ile integrated circuit. Ikirudisha, ile reader itazipokea tena. Ikizipokea itaenda kwenye database. Kwenye database system ya kompyuta ita identify tu kwamba bwana huyu saizi aliyepita ni fulani, fingerprint zake ni hizi, anaishi wapi, taarifa zake zote zitakuwepo, au kama ni kituo cha polisi itakuwepo. So funny. Sasa tuangalie sasa kwa nini unakuta sasa kwa nini unakuta chipu zimeongelewa sana kwenye ile jumbe hizo microchip? Kumbuka nilikuambia kwamba hizo ID, hizo microchip zinakuwa zina namba tofauti. Tumeshataja tu neno namba hapa. Sasa hicho kitendo cha hiyo teknolojia kuwa kwenye chip kuna namba maalum, namba tofauti ambazo zina taarifa yoyote ile ambayo inaweza kuwa feeded na mtu akipita popote pale ikajulikana ni nani kapita na taarifa zake zote zikawa display. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta hiyo output ambayo imekuwa ikiongelewa sana, ambayo mimi nikiambiwa nitoe maoni not too much sure kama yanayoongelewa yana ukweli au yana ukweli, ila mimi nimekupa tu hiyo awareness. Lakini kitu ambacho natakiwa ukumbuke ni kwamba always inaanza teknolojia. Ikija teknolojia, lengo la teknolojia ni kufanya maisha yawe mazuri. Inaanza teknolojia, alafu wanakuja watumiaji. Kwenye watumiaji pale Kuna wengine watayatumia kwa malengo mazuri, wengine kwa malengo mabaya, lakini teknolojia kama teknolojia yenyewe haina shida. Okay. Sasa nimeelezea kwa kifupi RFID technology jinsi inavyofanya kazi. Sasa tuje tuangalie ni maeneo yapi ambayo RFID inatumika. Sehemu za security, hospitali, kwenye store. Kwenye store inatumikaje? Inaweza ikatumika kwenye mastore makubwa ambayo yana bidhaa nyingi kwa ajili ya identification. Kwa sababu bidhaa zinaweza zikawekwa tagi ambao zile tagi zina unique number, kila bidhaa ina unique number ambao ndani ya mle tagi kuna information zote za ile bidhaa, kwamba hii bidhaa imetengenezwa lini, ita expire lini, price yake ni hii. Kumbuka ile ID ipo kwenye database. Pia ikiwa hivyo, maana yake modification ikifanyika kule kwenye kompyuta na siku kompyuta zote ikizikisha receive hizo signal zitaleta taarifa ambayo ni mpya. Kwa hiyo inakuwa ni easy kumanipulate store. Mzigo huu nimenunua pengine China, price yake ni kiasi hiki, zile taarifa zina kila bidhaa inawekwa, kila bidhaa ina tag yake. Kwa hiyo ikishapita tu kwenye ile mionzi, kompyuta ina display kwamba huu mzigo bwana, bidhaa bei yake ni hii, saizi tunauzwa bei hii. Kama umepanda bei wakimodify kwenye database kule, maisha yanaenda. Na pia kwenye security inatumika. Inatumikaje? Assume kwenye sehemu ambazo zina restricted, yani kwamba kuingia sio kila mtu anaruhusiwa kuingia. Sasa sehemu kama hizi sometimes sasa kuna teknolojia nyingi sana ambazo zinaweza zikatumika kwenye sehemu kama hizo. Moja kati ya teknolojia ni RFID. Kunaweza kuwa kuna namna nyingi. Kwanza hizi RFID lazima pia tujue kwamba RFID technology zipo za aina nyingi. Kwa mfano kama ile niliyokuelezea ni RFID technology ambayo inahusisha nini? Microchip. Lakini kuna teknolojia nyingine ambazo ni RFID hazihusishi microchip. Na pia kuna teknolojia nyingine ambazo zinahusisha system ambazo zinakuwa zina power, zipo powered, zinaitwa active system. Na kuna teknolojia nyingine za RFID zinahusisha system, yani ile chip. Naposema power maana yake ni kwenye ile chip. Ule mfano niliokuelezea mwanzoni, mara nyingi zinazokuwa implanted ndani ya mwili wa binadamu mara nyingi zinakuwa ni passive. Yani I mean zinakuwa hazina power. Sasa unaweza ukaniuliza hazina power zinafanyaje kazi? Swali nyingine nilishaelezea jinsi zinavyofanya kazi zenyewe, kazi yake ni kusikiliza tu ile radio waves. Zikishasikiliza ile radio wave ina activate capacitor, capacitor inafanya kazi zake nyingine. Inajulikana kazi ya capacitor kwamba ni ku store charge, then reader inarudisha information zinarudi kwenye reader. Hiyo haitumii power, ipo ndani ya mwili wa binadamu, sababu ukisha implant chip ndani ya mwili wa binadamu ni vigumu sasa utengeneze system ambayo itakuwa inatumia nini power. Kuna RFID tag nyingine, yani chip ambazo lazima zitumie nini? Zitumie power. Yani lazima ziwe zina system ambazo zinaweza kujipa power zenyewe bila kutegemea kuwa kupata energy kutoka kwenye yale mawimbi ya radio. Sasa hizi haimaanishi kwamba nazo hazitumii radio, zinatumia, lakini kwa system kubwa hauwezi ukadepend chip ambayo haipo powered. System inapokuwa kubwa na kazi zinapokuwa complicated, lazima system iwe ile chip lazima iwe nini? Iwe powered. Kwa hiyo sasa, kwa nini radio waves zimetumika? Kwa nini mawimbi yametumika? Swali rahisi tu. Kwa sababu mawimbi yakitumika, kunakuwa hakuna mtu anayekaa pale kuanza kuwauliza watu wewe sijui ni nani. Alafu pia inaweza ikaweka sehemu ya siri, wewe hata usijue. Ila tu ukipita watu wanajua kwamba saizi aliyepita ni fulani, yani wanajua taarifa zako zote. Haya, pengine kwenye store za vitu ambazo zina involve nani kubwa, zina involve ni supply kubwa. Watu wa supply wanaitwa supply sijui and chain management, ma store makubwa kule.
Wameweka bidhaa zao. Kwanza kuangalia bidhaa moja na kufuatilia bidhaa moja manually ni kazi. Kwa hiyo inarahisisha kazi. Bidhaa yako tu unachukua, ikishakuwa close to scanner, scanner inasoma taarifa, inakupa information. Okay. Kwa hiyo hapo sasa kitu cha muhimu cha wewe kushika ni kwamba cha kwanza lazima uelewe hiyo chipu inafanyaje kazi kama nilivyoelezea. Kwa maelezo hayo sasa. Okay. Sawa, kwa maelezo hayo ningependa niende mbele. Nataka nifanye conclusion lakini ngoja nielezee kitu kingine tena. Tuje tuangalie tena, kulikuwa kuna ile concept kwamba kutakuwa kuna watu wana uwezo wa kucontrol watu wote kwa kutumia chip, kwamba mtu akiwa Marekani anaweza akakucontrol wewe ukiwa hapa Tanzania. Hiyo jumbe imekuwa ikisambazwa sana, lakini nao mimi sidhani kama ina uhalisia wowote, na kama itakuwa ina uhalisia wowote, basi yule anayekuwa controlled lazima afanyiwe vitu fulani kwa intention zake, maana ni process ambayo huwezi ukafanyiwa kisirisiri. Nitaelezea baadaye kwa nini huwezi ukafanyiwa kisirisiri. Sasa tumeangalia RFID technology. Kwenye security sehemu nyingine inaweza ikatumikaje? Imagine tukiwa na dunia, natoa tu example ndogo. Jaribu kufikiria tukawa tuna ulimwengu ambao kila mtu ana chip. Tukawa na ulimwengu ambao kila mtu ana chip. Tukiwa na ulimwengu wa namna hiyo, security itakuwa ni kazi ndogo sana. Ha? Kutakuwa hauwezi ukaingia sehemu ukaiba usifahamike, hata kwa kisirisiri yani, labda kama zile system pengine ile transceiver ile nani ile equipment ambayo inatuma na kupokea mawimbi ya radio iwe mbovu, lakini kama sio mbovu kutakuwa hakuna possibility ya wewe kuiba usifahamike. Natolea tu mfano, kwa mfano tuchukulie bwana Dennis hapo, umekaa zako nyumbani una transceiver zako nje, kile kifaa kinachotuma na kureceive hizo RF signal, RFID signal, radio signal. Umekaa ndani unalala, unaweza ukaacha hata pikipiki yako nje bila hata ufunguo, labda pengine unaweza ukaepuka tu usumbufu wa kufuatilia hapo. Hakuna atakayechukua. Kwa nini itakuwa sio? Ukikaa zako ndani umekaa tu, system yako inasoma kila kitu. Maybe umeiseti akiingia mtu mgeni ambaye ID zako hazimechi ipige alarm. Umekaa zako tu ndani yani, au ndio kinachoendelea. Alarm imekuja, kaingia mwizi. Mwizi akiingia tu zile waves zipo pale around zitatuma kwenye ile chip iliyo ndani ya mwili wake. Zikishatuma kwenye ile chip iliyo mwili wake, ile chip itarudisha back taarifa kwenye ile kifaa chako ambacho umekifunga sehemu kinacho transmit na kureceive. Ikisha receive, kwa sababu tulishasema kule kwenye chip kuna namba ambayo ni unique na taarifa zako, itarudisha taarifa za ile namba ambayo ni unique, ina taarifa za kila kitu. Zile namba zikishaenda kwenye mfumo wa kompyuta, utazisoma na utarudisha majibu kwako wewe kwamba hiki ambacho kimekumbana na hii radio frequency ni kitu fulani. Kwa hiyo kama ni mtu itakwambia ni mtu fulani, anaitwa fulani, amezaliwa mwaka fulani, wazazi wake anaitwa fulani, inaweza ikakuletea na picha zake kabisa na ni zake, skani zake za pengine kwenye fingerprint ni hizi hapa, macho yake pengine kope zake ni hizi hapa, au kama hata izioneshe inaweza ikaweka display kwa ajili ya matching kwamba mmemkamata mtu, hebu njoo zikimatch ndio wewe mwenyewe anafanya kazi sehemu fulani. Kama database yako itakuwa ina hata system za GPS inaweza ikakuelezea kabisa. Imagine umekaa ndani yani hata haumuoni. Tofauti na CCTV camera. CCTV camera itakuletea tu sura ya mtu anaonekaneje, lakini haitakupa taarifa nyingi. Hii kwa kutumia teknolojia, kama kila mtu anakuwa na chip, yani inakuletea kila mazagazaga ni kutegemea tu na hiyo database Aliyokaa. Umekaa zako ndani, pengine mgeni anakuja, umelala zako chumbani, pengine unaangalia movie. Yule akipita tu system inakuonyesha, bwana saizi amekuja Rachel. Au pengine kama unadaiwa pengine Mwakalinga anakudai. Umekaa zako ndani unaona inakuletea taarifa, bwana aliyekuja saizi hapa ni Mwakalinga. Unaona sasa itakuwaje raha hivyo. Sasa hizo ndio chip ambazo zinawekwa ndani ya binadamu, ni chip ambazo zinawekwa ndani ya binadamu na zinakuwa ukubwa wake ni mdogo sana, inaweza kuwa kati ya milimita 10 hadi 11, kisaizi kidogo sana hii. Tunajua wote milimita 10 au 11 inakuwaje. Na unawekwa kwa hiari, kwa sababu hiyo chip milimita 10 au 11 inawekwa chini ya ngozi, zile sehemu ambazo na material zake zinatengenezwa kana kwamba inaweza ikamechi na tishu za mwili, material yake yale ya nje kuizunguka hiyo chip inakuwa ina mechi. Sasa tuje tuangalie sasa. Hadi hapo unaweza ukaelewa kwa nini hiyo microchip imeongelewa sana, hiyo chip zimeongelewa sana kwenye hiyo nani, kwenye hiyo New World Order. Reason kubwa ni hiyo, urahisi wa kuweza kuidentify watu na vitu. Ndio maana imeongelewa sana. Pia reason nyingine ambayo wanajua pia watu wa mambo ya dini wanaiongelea sana hiyo teknolojia, kwa sababu kumbuka tulisema kule kwenye chip kunakuwa kuna unique number. Sasa ile unique number inaweza ikawa namba yoyote ile. Sasa watu wa dini hapo wanaweza wakaielezea kwa namna ambayo ni kulingana na scope yao ya dini. Wanaweza kwa sababu ime originate US bwana, unaweza wakakwambia hiyo namba ina thamani ya 6666, lakini sio necessary. Lengo ya teknolojia sio hilo. Okay, sipendi kuingia sana huko na sipendi niongelee kwamba nikasema kwamba hiyo ni one world order au ni new world order au ni teknolojia, ila nitatoa conclusion nzuri baada ya series zote kuisha. Sasa unaweza ukaelewa, na hii teknolojia ilitengenezwa miaka ya 1950 na kitu kama sikosei. Lengo lake ilikuwa ni hilo kwa ajili ya kufanya urahisi wa kuidentify vitu. Haya, kuna mwingine anaweza aka okay, sipendi kuongelea vitu vingine nisije nikawachanganya. Tuje tuangalie kitu kingine kinaitwa human control, human artificial control. Sasa hizi ni project ambazo zimekuwa zikifanyika mara kwa mara. Kwa mfano, kuna jamaa anaitwa Elon Musk. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya project kubwa na wameshafanya field test kwenye viumbe kadhaa na wakapata matokeo mazuri. Sasa hii ni pure artificial intelligence. Tuje tuangalie human control inaweza ika kumbuka kwenye ile RFID hawa control human. Kwenye RFID technology hakuna human control, ila kuna easy identification, kuna easy sorting, kuna easy getting information. Kwenye RFID technology kuna hivyo vitu vitatu, hakuna control ya human, ila kuna easy, inakuwa ni easy ku identify, inakuwa ni easy ku sort out, ni easy kupata information za vitu na viumbe, kitu chochote au kiumbe. Kwa hiyo kwenye RFID ndio yanapatikana hayo mambo, hakuna control ya human kule, ila kuna easy identification, easy information getting, easy tracking. Yes, kwenye RFID kuna tracking, maana kama kuna unique number pale, hata kama ni wanyama wako, ni kondoo umewafuga, kwamba huyu kondoo bwana nilimfanyia budding au nilimfanyia sijui nini genetic, sijui nini genetic hybrid, wanajua kwenye mambo ya genetic engineering, nilimfanyia pengine system fulani, unaweza ukawachanganya tu akaendelea kuishi na kondoo wengine, au kama ni ng'ombe akaendelea kuishi na kondoo mwingine, ila kwa sababu ana chip wewe huwezi kumpotea, maana siku ukitumia RF technology una mu-identify kwamba ni huyu hapa ndiye mfanyia kitu hicho. Ndio maana nasema kuna easy identification, easy sorting, easy information getting and easy sorting.
Sasa kuna kitu kingine kinaitwa, lakini hakuna human control. Kuna kitu kingine kinaitwa human control through chip. Hii teknolojia ngoja niongelee nayo kwa kifupi kwa sababu nayo imekuwa inaingia kwenye ile ile category ya microchip, kwa sababu pia microchip hizo hizo au integrated circuits zinatumika. Tusisahau tu jinsi nilivyoelezea jana kwamba microchip sio kwamba ni kifaa kimoja kinaitwa microchip. Zina specific za kazi specific. Inaweza kuwa ni microchip kwa ajili ya RFID technology, microchip kwa ajili ya human control, microchip kwa ajili ya sauti kwenye redio. Inaweza kuwa ni microchip na IC ni kitu kimoja, ila IC zimetofautiana. Kuna very high density, kuna medium density, yani kulingana na mle ndani kuna component nyingi kwa kiasi gani. Unaona? Sasa tuje tuangalie microchip kwenye human control. Kama nilivyoelezea kwamba kuna project ilifanyika na akina Elon Musk. Hii inakuwa ni chip ambayo inawekwa sehemu fulani ya mwili, maybe kwenye ubongo, kwenye sehemu around kichwa, ambayo kwenye kichwa kwenye fuvu kunakuwa drilled na zile miguu inakuwa na vitemino, vile vimiguu vinaweza kuingia ndani, ni vinakuwa ni vidogo sana, yani kana kwamba haviwezi kuaffect mishipa ya damu. Sasa human control, kumbuka kwamba kwenye human being kitu ambacho kinafanya control kubwa ni ubongo, nervous system I mean. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye chip ambazo zinafanya human control, actually sasa hizi bado hazijawa implemented kwa kiasi kikubwa, ila project zimeshafanyika na imeonekana kwamba possibility ipo. Human control tunamaanisha kwamba binadamu ana uwezo wa kuinteract na kompyuta direct. Sio kama saizi nikitaka kuinteract na kompyuta mpaka nichukue kompyuta yangu niingie kwenye keyboard nibonyeze, nichukue kompyuta yangu pengine ni insert kitu fulani ili kiweze kunipa data. Human control by microchip means ubongo wako wewe, nervous system yako wewe inakuwa inafanya kazi na kompyuta moja kwa moja. Kwa sasa hiyo chip ndio inapofanya kazi. Kwa sasa ile miguu ya kwenye ile chip, kumbuka napoongelea miguu hapo ni vitu, yani inakuwa ni vidogo sana, ni kiasi kwamba inakuwa haina impact kwenye kwamba ita damage pengine mishipa ya damu au ita damage nerve. Inachofanya inaenda kuinteract na nerve. Research zilifanyika zikaonyesha kwamba ubongo unapofanya kazi kwenye neva ni kupitia electrical signal, na pia vile vile microchips zinapofanya kazi ni kupitia electrical signal. Kuna research moja iliyoifanyika, walimchukua mtu wakadisconnect zile neva ambazo zinahusika na kusafirisha sensi ya sauti, wakaziconnect moja kwa moja zikaenda kwenye neva ambazo zinafanya kazi ya vision. Walipofanya hivyo, yule mgonjwa walimweka katika state ambayo hawezi kupata maumivu, lakini katika state ambayo anakuwa half active half not active. Baadaye wakachukua kitu chenye sauti kikatengeneza sauti mara kadhaa, ikawa kazi hiyo hiyo tu, anatengeneza sauti mara kadhaa. Baadaye walipomrudishia katika hali yake ya sauti, wakamuuliza, ehe, ulikuwa una experience nini? Akasema, kuna muda nilikuwa na experience na hisi hisia kama kuna mwanga unakuja unapotea, lakini sijielewi, siwezi kuinuka, siwezi kufanya nini, ila nilikuwa nahisi mwanga utakuja. Kwa hiyo sasa hiyo inaonyesha kwamba kinachosafiri kwenye neva ni electrical, yani zile taarifa zinakuwa in form of electrical. Kwa hiyo sasa kama ile chip ita uwezo wa kuconnect na neva za binadamu, it means ina uwezo wa kumcontrol binadamu. Chip ikituma taarifa kwenye mfumo wa neva za binadamu kwamba saizi kwenye mfumo ambao unahusika pengine na utembeaji, kwamba saizi tembea, binadamu atatembea. Kwa hiyo sasa hiyo chipu itakuwa inafanya kazi kwa namna hiyo kwamba Inafanya interface kati ya mfumo wa neva na ile chip, inatuma taarifa kwenye kompyuta. Haya. Sasa sitapenda nielezee sana. Hiyo ni project moja kati ya watu ambao wamefanya hiyo project ni Bwana Elon Musk. Sasa ngoja nielezee kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye zile jumbe. Kwenye jumbe ile niliona wanasema kwamba, au sometimes hata mtaani tunakutana na mtu anasema bwana, tunaletewa chanjo ambazo zinakuwa zina microchip. Ndugu yangu, tujiulize kitu kimoja. Microchip ina ukubwa gani? Na microchip inawekwa wapi? Microchip haiwekwi kila sehemu, kuna sehemu maalum. Kwa mfano kama ile microchip ya kwenye RFID, ile utawekewaje kwenye dawa? Na wakati size yake yani obvious, yani haiwezi ikawa ndogo kiasi hicho kana kwamba inaweza ikakaa kwenye sindano, ukachomewa kwenye sindano afu ikaingia ndani, usielewe. Hicho kitu kwa teknolojia iliyopo saizi possibility yake ni ndogo sana au hakuna. Ile chip ina size na halafu kwenye haikai kila sehemu, kuna sehemu maalum zilizokaa. Haya, hiyo kwa mfano hiyo wanasema wengine bwana, wanaleta chanjo, wakishakunywesha wanakuwa wana uwezo wa kucontrol yani popote pale ukipo. Yani maana yake wanaongelea hiyo nani ambayo nimesema human control through microchip. Ile microchip ndio sema ina merge na nervous system, inawekwa sehemu maalum maybe kwenye kichwa, alafu kunakuwa kuna some miguu yake michache ambayo ni midogo sana, inaingia sehemu maalum za binadamu, sehemu maalum ambazo kuna connection ya hizo neva. Sasa hiyo kama ukiwekewa kwenye chakula au pengine chakula unachonunua dukani au kwenye vaccine, hiyo itaenda itakaa wapi? Umeila imeenda tumboni, eh? Kwa hiyo sasa hapo utakuja kugundua kwamba tunahitaji kuelewa baadhi ya vitu ili kusudi jumbe kama hizi zikija tu tuna uwezo wa kudadavua. Unasikia bwana, sijui mtu atakuwa Marekani anakucontrol. Sasa ili mtu awe Marekani anakucontrol, akikuwekea neva kama hiyo, akikuwekea chip kama hiyo, hiyo chip itakuwa iwe kwenye ile category ya powered, iwe ina uwezo wa kuwasiliana kama simu kwa kutumia hizo radio waves. Sasa itaingiaje kupitia kidonge au itaingiaje kupitia chanjo? Ni kitu ambacho kwa sasa possibility yake haipo. Chipu haiwezi kawa ndogo kiasi hicho, na pia vile vile tukumbuke kwamba chipu haiwekwi mahali popote pale, kuna sehemu maalum ambazo chipu inawekwa. Basically kwa mfano hii microchip jinsi inavyoweza kucontrol human, basically mwanzoni zilikuwa zinatengenezwa kwa ajili ya tiba. Kwa mfano mtu ameparalyze. Mtu ameparalyze pengine hawezi kuinua mguu, hawezi kuinua mkono, zilikuwa zinatumika kwenye kutibu baadhi ya magonjwa kama hayo. Kinachofanyiwa, anaweza akatengenezewa kitu kama chip, microchip maalum kwa ajili ya hizo kazi. Ile microchip inaweza ikamerge na nervous system za kwenye ubongo ambazo zinafanya kazi ya movement. Kinachofanyika pale, ile chip inakuwa ina communicate kupitia radio waves, inaweza kuwa ina communicate pengine na kompyuta. Tunaposema kompyuta sio lazima iwe laptop, inaweza kuwa ni kitu fulani kidogo tu, lakini kinafanya kazi kama kompyuta. Unaona? Kwa hiyo ukihitaji kutembea, kinaweza kuwa ni kadude tu kadogo tu, mtu anabonyeza hapa kwamba kisha bonyeza kanatuma taarifa kule, signal zinaenda kwenye microchip, microchip ina connect moja kwa moja na neva zilizopo kwenye ubongo, au inaweza isiconnect kwenye neva zilizopo kwenye ubongo, inaweza ikaconnect kwenye neva ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye misuli ambayo inaweza ika activate movement, whatever the case. Sitaongelea deep sana, ila nitaongelea kwa juu ili tuweze kuelewa. Then mtu akaweza kufanya movement kwa zile sehemu ambazo. Kwa hiyo mwanzoni ilitumika kwa ajili ya hizo medical reason, na pia nyingine zilikuwa zinatumika kwenye study kama za viumbe waliopo. Hiyo control ya viumbe hai kupitia microchip ishaifanyika kwa wanyama kama panya, wanyama kama vile nyani. Actually ilishafanikiwa. Hii project ya huyu jamaa anaitwa Elon Musk ashafanya hiyo project. Nadhani kwenye zile discussion umemuona kwenye control za nani ashafanikiwa. Sasa kinachofanyika, wanataka waje wafanye kwa ajili ya binadamu, kwa jina inasisitizwa hiyo kwa ajili ya issue kama tiba. Sasa advantage zake zitakuwa nini kama tuta control binadamu kupitia chip? Target ya wanaolenga hii teknolojia walikuwa wanasema kwamba kama teknolojia ita advance na kufanya kazi, Kutakuwa kuna possibility ya mimi nikakaa kwenye kompyuta au system nisiwe na keyboard, Yaani nikakaa tu hivi nikawa nawasiliana na kompyuta. Sinatumia mind. Kule ni mind imekuwa connected, ni nervous system, ni ubongo huko, ni nervous system huko na chip. Kwa hiyo sasa nitakachofikiria kwenye ubongo ndicho kompyuta itakachofanya. Sasa kwa mfano bado nataka niandike hotuba pengine ni type. Badala ya kukaa nikamtumia typist, naweza nikakaa mimi nikaanza tu nikafikiria, nikaanza kuongea TTT, kompyuta kule ina capture, ina print. Au pengine nimekaa nafanya programming, kwa wale wanaofanya programming kuuza software wanatumia language, artificial language zinafahamika. Badala ya kukaa na anachapa kodi, anaweza akawa amekaa tu na kompyuta yake hapa, yeye anakaa tu, anaweza tu akawa hata anafikiria. Au mtu anaweza akacontrol mashine kwa kutumia ubongo. Anaweza akacontrol mashine viwandani kwa kutumia nini? Kwa kutumia ubongo wake mwenyewe bila kufika kwenye ile mashine. Hiyo ndio target yao hiyo sasa. Okay. Nashukuru sana kwa leo, naomba niishie hapa. Kesho tutaingia part nyingine. Tutapata vitu vingine tena. Asanteni sana kwa leo, niishie hapa. Kesho tutaendelea na part 3. Muwe na wakati mwema. Asanteni.